Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Jumatatu. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Masomo yetu, somo la Injili tunalipata kutoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 17 aya ya 22 hadi ile ya 27. Nitaisoma. Mitume walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana. Hata walipofika Kapernaum, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, Je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, Waonaje Simoni, wafalme wa dunia hutwaa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukimfumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunasikia Yesu na wale mitume wake 12 wameweka kituo chao, wamekaa eneo la Galilaya. Na katika hizo siku za kukaa huko ndipo Yesu sasa anawaeleza kwa namna ya kipekee sana juu ya mipango ambayo wakuu, yani wakuu wale wa makuhani na Mafarisayo, viongozi wa dini, wamepanga juu yao kwamba nitatiwa katika mikono ya watu nao wataniua, yani watamuua Yesu na siku ya tatu atafufuka. Si mara ya kwanza Yesu kutamka maneno haya kwamba atatiwa katika mikono na atauawa na siku ya tatu atafufuka. Mara kwa mara amekuwa akizungumza hilo. Lakini hapa hawa mitume wakasikitika sana. Kwa nini walisikitika baada ya kutamka maneno hayo? Muda uliopita tu tayari walimsikia Yesu Kristo akiwa anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro. Baada ya kuweza kukiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, akasema juu yako nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo wakamwona kwamba Petro yeye ameshachukua nafasi yake, yaani atakuwa ni makamu wa Yesu. Waliona kwamba tayari wengine, Yuda Iskarioti yeye ni waziri wa fedha, wakajua tayari ameshachukua nafasi yake. Wale akina Andrea, ambao ndo Andrea alikuwa ni mmoja ya mtume wa kwanza kabisa kuweza kuitwa, akajua kwamba katika nafasi za juu atachukuliwa yeye. Usije ukasahau kuna wale watoto wa ngurumo, wana wa Zebedayo, ambao alikuwepo Yakobo na Yohane. Mara kwa mara Yesu alikuwa nao alipokuwa ameenda kugeuka sura kule mlimani, wakaenda kuona utukufu, wakajua nafasi za juu ni za kwao. Walifikiria kibinadamu kwamba umelala masikini unaamka tajiri. Walijiona kabisa kwamba kutoka katika kuvua samaki wa ziwa Galilaya mpaka kwenda kuwa mawaziri wakuu kule Yerusalemu, maisha wameukata. Maneno ya Yesu kwamba anaenda kufa anafufuka yaliwavunja moyo sana. Wakakata tamaa. Kwa nini sisi tumemfuata Yesu kwa muda wa miaka yote mitatu tukijua kwamba tunaenda kufaidika katika yeye atakapokuwa kwenye ufalme wake, afu yeye anakufa? Mpendwa mtazamaji, mawazo ya kufaidika katika kuweza kumfuata Yesu ambayo sasa hivi pia ndio yameteka ulimwengu wa sasa hivi yalianza katika kipindi kile. Kila mmoja anayetaka kuweza kuwa karibu na Yesu anajua kwamba lazima nifaidike, ni ukate katika maisha, nitakuwa katika nafasi za juu. Na mambo yakienda tofauti, watu wanaingia katika masikitiko. Usije ukamwona mtu kwenye ibada kila siku anasali ana masikitiko, kwa sababu anajua mambo yake hayajaenda vile yalivyokuwa. Hawa mitume wanasikitika kwa sababu mambo yameenda kinyume. Mpango wa Yesu ulikuwa ni kwamba wale wote wanaomfuata lazima watapita katika njia yake.
Alikuwa anawaandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika mambo makubwa zaidi. Walikubali kutembea katika njia hiyo, ndio maana sasa hivi Ukristo umesonga mbele, umeenea dunia nzima. Nasi tukikubali kutembea kukosa mambo ya kidunia hapa, tukaingia katika mawazo ya mbinguni, Ukristo utasonga mbele. Lakini tukiingia katika mawazo ya kumiliki mali na vyeo, Ukristo wetu hauna maana tena. Akiwa pale Kapernaum, walipofika eneo la Kapernaum, ambalo ili Kapernaum imetokana na maneno mawili ya lugha hii ya Kiebrania. Karpe maana yake ni kijiji, alafu Naum maana yake ni jina la Naum. Maana yake kilikuwa ni kijiji cha mtu mmoja maarufu alikuwa anaitwa Naum, Kapernaum. Sasa hii Kapernaum ambapo Yesu alikaa katika mji huo kwa muda wa miaka 3, na hadi leo ukienda wameandika kwamba ni mji wa Yesu. Kapernaum ilikuwa ina sifa hii, palikuwa ni mahali ambapo mama yake mkwe wa Petro alikuwa anaishi pale na alikuwa na nyumba, na Petro naye alikuwa anaishi katika nyumba ile ya mama yake mkwe. Pale Kapernaum ndipo ambako Petro aliweza kumpokea Yesu Kristo alipokuwa ametoka kule maeneo ya Nazareti. Ndugu zake wamemkataa, walipotaka kuweza kumuua. Alipokuja huku Petro alimpokea nyumbani kwake, ndio maana akawa anaishi pale. Sasa Yesu amefika pale Kapernaum pamoja na mitume wake. Ghafla linakuja kundi la watu ambao wanaitwa watoza nusu shekeli. Wanafika pale wanamuuliza Petro, je, mwalimu wako hatoi nusu shekeli? Sasa tuliangalie ili kundi la watoza nusu shekeli, na lilikuwa ni kundi gani? Walikuwa wana kazi gani? Katika utaratibu wa hekalu lile la Yerusalemu, hekalu lile lilikuwa ni mahali ambapo kila Myahudi alikuwa anaenda kutoa sadaka, sadaka kwa ajili ya dhambi, na pia sadaka zote kwa ajili ya taifa zima, kwa ajili ya kusamehewa dhambi zilikuwa zinafanyika katika lile hekalu. Kama vile alivyokuwa amefanya maombi yule Sulemani kwamba nchi ikipigwa wakija kusali hapa Mwenyezi Mungu aweze kusikia. Sasa utaratibu wa lile hekalu ilikuwa ni kwamba kila sadaka inayotolewa katika lile hekalu lazima inunuliwe kwa pesa ya hekaluni. Shekeli ilikuwa ni pesa ya hekaluni kwa ajili ya kununua vitu vitakatifu. Na kila Myahudi ambaye alikuwa ametimiza zaidi ya miaka 20 ilikuwa lazima aweze kulipa kodi hiyo ambayo ni shekeli kwa ajili ya hekalu. Na hiyo shekeli ilikuwa ina kazi gani? Shekeli ilikuwa ina kazi ya kununua vitu vitakatifu, yaani kondoo wa kuteketezwa ambaye kila siku asubuhi na jioni ilikuwa lazima ateketezwe. Shekeli ilikuwa ina kazi ya kuweza kununua divai na mikate ile ya shairi kwa ajili ya hekalu. Shekeli ilikuwa ina kazi ya kununua uvumba kwa ajili ya kuchoma ubani ambao ulikuwa unatolewa kwenye yale madhabahu. Shekeli ambayo kila Myahudi alikuwa anatoa ilikuwa inapaswa kuweza kununua nguo za makuhani, yaani kuhani mkuu, na baadaye pia kununua vitanda kwa ajili ya wale makuhani waliokuwa wanafanya huduma kwenye ile hekalu. Sasa namna gani ya kuweza kulipa hiyo shekeli? Kila Myahudi akienda katika sikukuu ya Pasaka ilikuwa lazima aende akalipe kodi hiyo, na ukishindwa kuweza kulipa hiyo kodi ya shekeli kwa ajili ya huduma za hekaluni, watakufuata huko huko uliko. Na walikuwa wanaweka vibanda kuhakikisha kwamba kila Myahudi analipa. Sasa hawa watoza ushuru wakaenda kuweka kibanda, wakaenda kuweka kambi katika eneo la Kapernaum. Wakamuona Yesu, wakamuita. Walipomwona Yesu ndipo wakamuita Petro. Kwa nini wanamuita Petro? Kwa sababu Petro ndio alikuwa mwenyeji wa pale. Wanamuuliza, huyu mwalimu wako ambao umempokea, yeye analipa nusu shekeli? Petro akasema, huyu bwana analipa. Baadaye Yesu akamwita Petro, akasema, Petro njoo. Katika swala zima la utaratibu wa kulipa kodi, mfalme yeyote ile anavyotoza kodi, anatoza kodi kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya familia yake. Yeye ni mtawala. Kwa hiyo kama kodi kwa ajili ya ustawi wake yeye na familia yake, je, watoto wake wa yule mfalme wanalipa kodi? Akasema hapana, hawalipi kodi. Sasa Yesu mwenyewe akasema hivi, mfalme katika lile hekalu la Yerusalemu ni Mungu mwenyewe, na Yesu Kristo yeye ni mwana wa Mungu.
Ndio maana katika ile Injili ya Luka huwa tunamsikia Yesu Kristo akiwa mdogo tu, katika ile Injili ya Luka sura ya 2 aya ile ya 49, akiwa bado mdogo tu, akiwa kule hekaluni alisema, je, hamjui kwamba imenipasa kukaa katika nyumba ya baba yangu? Akasema kama wameamua sasa kuweza kututoza kodi, hata mimi ambaye ni mwana wa Mungu amenitoza kodi, basi sisi ni mahuru, lakini ili tusije tukawa wakwazo kwa watu wengine, ndipo akamtuma Petro akamwambia, nenda kavue samaki, na yule samaki wa kwanza utakaweza kumvua, ukimpasua utaikuta kule shekeli, ulipe kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na hichi cha ajabu sana, unashangaa kwa nini hawakwenda kwa mitume wengine? Kwa sababu wale mitume wengine, mpendwa mtazamaji, hawakuwa wenyeji wa Kapernaumu, walikuwa wenyeji wa maeneo mengine. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anapaswa kuweza kulipa hiyo shekeli kulingana na mazingira anayotoka. Tunajifunza kitu gani? Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu mwenye uhuru wa kutokulipa kodi ambayo ilikuwa ni shekeli kwa ajili ya hekalu. Lakini akasema tusije tukawa kwazo kwa watu wengine, ngoja tuyafanye haya. Kuna kipindi ambapo watu wanaweza kufika wakawa ni makwazo kwa watu wengine katika mambo ya kikanisa na katika mambo ya kijamii. Unajua wazi utaratibu ambao uliopo katika kanisa lako. Kuna huduma zinazoendelea, huduma mbalimbali katika kuweza kununua mavazi, katika kuweza kutoa huduma mbalimbali za kikanisa, na lazima ulipe fungu la 10 kulingana na utaratibu huo. Mtu mwingine hataki. Yesu Kristo yeye alitoa ile shekeli kwa ajili ya hekalu, ingawa alikuwa ni mwana wa Mwenyezi Mungu, ili asije kuwa kwazo kwa watu wengine. Vile vile pia kwa Mkristo lazima ashiriki katika mambo ya kijamii, kodi za kiserikali ambazo ndani mwake katika hizo huduma, barabara na ulinzi na huduma nyingine zote zinatolewa, afya na mambo mbalimbali yanatolewa kwa sababu ya kodi. Usipolipa kodi unakuwa ni kwazo. Unaonekana unasali vizuri, ni mcha Mungu, lakini hulipi kodi, unakuwa ni kwazo. Siku ya leo usije kuwa kwazo kwa mtu yoyote yule. Siku ya leo kwa wewe Mkristo usiwe kwazo kwa serikali. Siku ya leo wewe Mkristo usiwe kwazo hata kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mambo madogo madogo ambayo unaweza kuyafanya. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.